Praise the name of Jesus Christ. So those are the things, Galatians 5:22 to 23. But the fruit of the Spirit is, I want that. Hatutaki hiyo vitu ya mwili kwa sababu tumesha grow. Tusianzie huko kwa flesh. Leo injili si ya kukutisha, ni ya kukubariki. Praise the name of Jesus. Hatutaki kukuterrorize na injili leo. But the fruit of the Spirit is what? Love.
Joy, peace, long suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law.
That's a sermon, sio? Love, unaanza kupenda watu. Joy, unakuwa mtu wa furaha. Kuna watu wakati walikuja kanisa walikuwa watu wamejikunja, wamekunjamana, hata leo anakuangalia, hata tukiongea anasema nani ameanza kufunguka. Maisha yake imeanza kufunguka. Alikuwa amejikunja hivi, lakini unaanza kuona, si unaona wale wanaimbanga, niliwaona wanaimba tu kama wamesimama hivi, ama wanaimba praise, tumezungukwa na kabeza hands kamezungukiwa tu hapo. Sasa ule mtu Roho Mtakatifu akianza kufanya kazi ndani yake, ana experience joy. Kuna watu hawana amani. Amani means that in the midst of the storm umetulia, si ndio? Umetoka nyumbani, kuna chaos, kuna nini, lakini umetulia, yeah, umechill, umetulia. Mtu akikuangalia hawezi ona ati kama kuna drama katika maisha yako. Peace, sema peace. Yeah. Vitu haziendi lakini umetulia. That's how God deals with us. God sometimes does not remove the drama. He gives you peace in the drama. Ndio mchache mkweli. God gives you peace in the what? In the drama. He doesn't stop the drama. He gives you peace in the drama. Sometimes he does that. Long suffering. Unaweza kuwa mna uvumilivu. Unapitia mambo magumu lakini you hang in there. How commit suicide? You understand? Bashe, mwenye mbetera kumzishida. Shida yetu maji sunga dai. Why have you not hanged yourself? Kwa sababu mko na gift inaitwa nini? Long suffering. Yani you can suffer for long but you hang in there. Like Mama Shekina has been suffering for long, for long. But you see she has a smile. You get it? Yeah. God did not remove the sickness miraculously. But she has got to have how many surgeries now? 2 surgeries. 3 surgeries. She has no voice. She's lakini see the smile on her face. That is the work of the Holy Spirit. Long suffering. Sasa hii niliambia niweka kwa status yangu, wewe unakuwa tu na shida kidogo, ushakuwa motivation speaker. Unashaanza kutuwekea mavitu kwa status. Oh, it doesn't matter what you go through, God is in control. Wewe sema long suffering. Shida tu mbili kwa ndoa. We have seen things in this marriage. Shakarabazaya, what have you seen? You are 2 months in the marriage. What have you seen? Sasa mtu wa 2 months kwa marriage, Mama Regina aseme nini? Huh? What have you seen? You have not even seen anything. You have just seen the beard of your husband. You are telling us you have seen things. Which things? Dear jirani, which things? Go there, yeah. Praise the name of the Lord. Nimalizie tu kwa hii point, si ndio? Hii somo niishie tu kwa hii point. Shakarabaza. Mnanielewa? Yeah. Sema long suffering. Hiyo ndio kazi ya Holy Ghost. Unakaa unatulia. You don't give up easily. You don't break into pieces. You go strong. You don't backslide. Ati ndabarekera marago, leaving you for who? Tunabaki hapo kwa sababu in the midst of the storm God gives us the gift inaitwa long suffering. Mwelewe, unajua tu sometimes kuwahubiri we mess, we preach for you another gospel. This is the gospel. Unakuwa patient. Unakuwa patient. Si mnajua patient? Yule mtu ako kwa kidari, kwa kitanda, amekuwa admitted. Huyo ndiye anaitwa Patient. Yaani hakuna kitu unaweza fanya. Mimi niliwahi kuwa kwa kitanda ICU. Hakuna kitu unaweza fanya. Yaani waenzeraza hala zadeza. Hatuwezi jiinua. Oh, odonganyira ozanize simoni. I'm telling you. You are laughing. I'm telling you. Okolaza neza. Huwezi enda choo. Wanakuwekea kupanga siraza wakuvi. Huyu rebu huyu amewahi beba mkojo wangu akaenda akamwaga huyu. That's why you cannot separate us. You understand? Nimula kogenda genda hala ko kwatura habondu. We have a covenant. We have a what? A covenant. This Kinangote, we have a what? A covenant. You understand? Then there is nothing you can do. Waweza hara. Eh? Hata hii mambo yenye mnaonaga mtu amegonjeka alafu anasema that anaona siku zake zimeenda. Kuna level kwa ugonjwa unafikanga una make peace. Una make peace. No, unasema tu sawa, kama ni kwenda sasa ni sawa. Yeah, you make peace because you realize there is nothing you can do. Yeah. Unajua there is nothing you can do. So inaitwa long suffering. Na unapata kwa hizo situations Mungu anakushikilia. Roho Mtakatifu anakushikilia. Sasa we need to grow. Kuna tu engede. What is engede? Ilidende. Ilidende. Kwa ene kehena ene, we have spiritual kehena ene. We unacheza cheza. Kehena ene. Kama leo nimefanya wasichana mambo. Wamekuwa na kehena ene kwa service. Nikasimama. Nikamwambia kaeni chini. Haya, nikaita mmoja nikamwambia imba wimbo, don't sing. Akaimba peke yake. Nikaleta mhubiri, nikamwambia msifanye chochote, mhubiri akahubiri. Akamaliza. Nikamwambia simameni, chukua Bible, endeni. Kwa sababu hatutaki nini? Kehenya henya. You understand? So kuna watu kwa kanisa bado wako na spiritual what? Kehenya henya. Grow, sema grow. Ridende, sema ridende. Ridende ni nini? Uko na moyo wa nini? Wa plastic kama nini? Plastic gani ni afadhali? Mbeku ndo msamiati yangu. Ridende ni Kiswahili ni nini? Grasshopper. Ukiona hivi ukienda uishike. Yaani Reverend tu ako tu karibu kukushika tu hivi, akunyoshe. Anakuja tu hivi. Cha! Umeruka. Sema riswa. You grow, sio? Unakuwa solid, unakuwa solid. You are not, you become immovable. You become immovable. Si ndio Mama Dennis? Uko wangu kitina. Kisiki, I like that. Kisiki. Praise the name of the Lord. Sema long suffering. That is the kind of increase the Holy Spirit does what? Produces in the life of an individual. Kindness. Kindness. Jamaa yuko tu rough. Eh? Mesha. Lesh. Jamaa yuko tu rough. Huwezi ambia demu na unampenda. Eh? Unamrough tu up. Huwezi sema I am sorry. Eh? Huwezi sema please. Wewe ni kutoa tu ma orders. Kwani chakula haijaiva kwa hii nyumba? Chakula haijaiva ni wewe. Kwani inajipika? Hamjui mzee nitakana aoge. Unajua tuko karibu kwa Valentine, tunaanza kunyoosha mambo. Nakaribia nini? Valentine. Watu wakuwe soft. Kindness is a spiritual softness, tenderness. You understand? You can say I am sorry. Unaweza sema please, please. Ukikosewa haudunyi the whole man. Unasema ulinikosea. Because you see when nani, if you have a partner in the house and you are not talking to her for 2 weeks, you are not kind. You are a demon. Not you, that person. Unanielewa? Yeah, you have a partner kwa nyumba na umuongeleshi nini? Ajui kwa nini umefanya nini? Umefura. Eh? Gen Z, umeghost mtu, umemghost. Umebluetick mtu.
Be kind. Say, talk, be tender. The Bible says, in fact, what happens, Holy Spirit akiingia ndani ya mtu, mtu anakuwa soft. Hebu simama nani? Yes. Nani? Teddy. Unasa mnaweza soft soft, mgongo huu. Eh? Like you, are you understanding? Yeah? Are you catching this? Yaani umwana mudo? Yeah, Holy Spirit akiingia ndani yako una uzo mdombelu. Unakuwa soft. Cha kukuwa mawe, umekuwa mgumu, mgumu, mgumu. Kwani unataka kutumiwa kwa construction kama raw material kwa construction? Sema spiritual growth. Sema kindness. Kindness means you are soft, you are kind with your words, unaongelesha watu vizuri vizuri, si ndio? Yeah, watu wakiongea, mtu akikuongelesha unasikia, sikia, unakuwa reasonable, unakuwa reasonable. Yaani mtu anaweza fikiria pamoja na wewe. Nilikuwa naona hivi, mimi naona hii. Na mna understand? Spiritual growth, spiritual growth. Ile ingine ni nini? Goodness. You are just a good person. Mnasikiaje? Are you a good person? Look at yourself. Eh? Wewe ni mtu mzuri. Igara bandu bakoyenza ma ori omundu mulayi. Maana you are just one person who is bad, omundu mudamanu, omundu mukuru. Yeah? You understand? Eh? Yeah? Mtu mbaya, unajua hii vitu hata huwezi sema vizuri kwa Kiswahili. Omundu mudamanu, omundu mukuru. Don't be that one. Are you understanding? Goodness, sema goodness. You are supposed to be a good person. What are the qualities of a good person? Go and research. What are the qualities of a what? A good person. Alafu ujiangalia and find out, are you a good person? Praise the name of Jesus. What is that? Faithfulness. Faithfulness means you can stick around. You can hang around. If you are faithful to this church, you stay. Unanielewa? Faithful means you do what? You stay. Mikutano ikiwa unapatikana, that's a sign of faithfulness, consistency. You don't disconnect with people very fast. You remain faithful. You don't con people, haucon watu, you are what? Faithful. Ukiambia watu ahadi unatimiza. Hii deni nitakulipa after 2 weeks. Unalipa deni after 2 weeks. Yeah. You are faithful. Yaani we can hold you by your word. Yaani ukiniambia kitu siwezi doubt. Najua nani akiniambia hii atafanya nini? Atafanya. You are trustworthy. Faithfulness, gentleness. I have explained that, si ndio? Self control, unaweza kujizuia. Sema kujizuia. I hope hakuna mtu kwa hii kanisa bado akikasirika anarusha nini? Kikombe chini. Unapiga pusi teke. Bana betu, bandu beli Buganda mumbola. Sema control, self control. Unaweza kujizuia. The Holy Spirit causes spiritual growth, spiritual increase. So wakati tuko katika mwaka wa increase, those are the things we want to increase in. Hamjasema amen? We want to increase inwardly. Before we can, then the inward increase will reflect externally. That somebody can now say something good about you. Yaani mtu anaweza sema kitu mzuri kukuhusu. Not just negative things. By the way, if people are just saying negative things about you, negative things about you, you are not increasing spiritually. You are not increasing. Umekwama. Are we together? So increase in purity, maturity, discipline, spiritual depth. Ulikuwa unaongoza maombi ya 2 minutes, maombi yako inaongezeka kidogo, umeanza kukua na undani na kilindini. Eh? Hata ukianza kuongeza wale wana lead worship, we can tell whether you are growing in depth ama umekwama. With the way your ministry can tell.
Praise the name of Jesus. Increase in wisdom, number two. Reverend handled that last Sunday. The Holy Spirit causes increase in wisdom. Why does he cause the increase in wisdom? Because he is the spirit of wisdom. Did you get it? He is the spirit of wisdom. Help me with John 14:23. John 14:23. John 14 to 23. My God. 14:23. I am there. Jesus answered and said to him, "If anyone loves me, he will keep my commandments. My Father will love him, and he will come to him and make his home in him." Now, let me tell you this. Yesu anasema, "I will come to you. If you love me, I will come to you and make my home in you." What is the Holy Spirit? The Holy Spirit is God living in us. Did you get it? Don't miss that point. Who is the Holy Spirit? God living in us. Now, Mungu akiishi ndani yako, can you not be wise? You will be wise, isn't it? He says he is the spirit of wisdom. There is a scripture in Isaiah that says that the spirit will come upon you, the spirit of the Lord, the spirit of wisdom and understanding. The spirit of wisdom and understanding. Here, the Holy Spirit atakusaidia to make the right decisions. Ukiona kama una make maamuzi wrong, una decide relationship kinakuramba, una decide kufanya biashara inaanguka, eh? Yaani kitu yote una decide inafanya nini? Ina backfire. It means that there is this area of wisdom you are lacking. You need to ask the Holy Spirit, who is the spirit of wisdom, to help you. So wakati uko na Roho Mtakatifu ndani yako, who is the spirit of wisdom, he helps you to make wise decisions. Bana wetu muona kweli, anakusaidia kumake maamuzi ambayo yanahitajika. Unajua tume reduce Holy Spirit kwa speaking in tongues. That is very basic. There is so much. Unanielewa? There is what? So much. Decision making. The Holy Spirit is the spirit of counsel. Let us read that verse, Pastor Ngote, in John 16.